Wana Man City, mi Man City player nilikuwa natambua kwanza kitambo mpaka kufikia sasa hii.
Eh, eh.
Aguero.
Aguero alikuwa mnyama, alikuwa mzuri.
Ai ai ai.
Unajua Aguero alikuwa ni finisher poa, alikuwa ni mtu anaweza kudribble nini ball fiti. Si kama nani Haaland. Haaland unajua ni msee mwenye hawezi kudribble, hawezi fanya shit yote.
Yake ni mbio tu. Na nguvu nguvu kusukuma sukumana.
Eh, yeye anajua tu mimi nikigeuka ni kusukuma. Anaambia piga kadi.
Pia na kadi.
Eh.
Naona ile design hapo nayo sana.
Alafu pia nimeona kuna tabia ingine, unaona kama amepata foul, si ndio? Foul sasa amepata hapa hivi. Messi hawezi piga foul hapa hivi, utamkuta amesongeza ameenda kuweka kule mbele.
Eh, yeah.
Anaweka mbele. So unashindwa hii ni ujinga gani? Na refa anaona tu kila kitu.
Yeah. Nani, do you think after hii World Cup Ronaldo anaweza jaribu waone World Cup ingine tena?
Eh, unajua Cristiano yeye alikuwa amesema, unajua mimi kuna wakati mwingine Cristiano alikuwa amesema ni kwamba yeye anataka kucheza futa kwa career yake karibia yote. Yaani atacheza hata akifika hata 40 something bado atakuwa anacheza. Sika ngoma nao. Eti wadaiye kwani.
What up, what up, what up, what up, what up? Welcome back to another episode of What It Is.
It is what it is.
Saa hii ikiwa episode ya 10 tumerudi ni mambo moto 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 moto.
Tumerudi na ubaya.
Naje bro?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Eh, wasema nimekuwa na weekend nyingine fiti.
Yep. Eh, kila mtu amekuwa na weekend fiti.
Ah, si kila mtu.
Eh, wale wasee wenye wana nini? Si kila, karibia kila mtu. Kuna wenye wanasikia mbaya kama mafans wa ile timu.
Si kila mtu bro. Trust me, si kila mtu.
Na si kila mtu. Maybe kuna ile timu ile
Eh, kuna watu sasa wamepanic mbaya sana.
wamepanic mbaya sana.
Mavi kibindani.
Mavi kibindani, kibindankoe.
Sasa bana Man City imecheza ni jana na Chelsea, eh.
Eh, jana ndo amecheza na Chelsea.
Today being on a Monday, jana Man City imecheza na Chelsea.
Eh.
Hiyo game niliona. Hiyo game nilicheki and prayer yangu ilikuwa ni Man City pige Chelsea. Unaona? The reason being Man City piga Chelsea ndio wakaribie wapunguze point margin ile kati ya Arsenal na Man City.
Ile points ya hiyo gap na Man City.
Nacheki.
Eh,
Sasa hivi Arsenal wako 70 points.
70 points, Man City 64.
Man City wako 64.
Eh, na wako na game in hand.
Jana walikuwa 61 ya plus 3 64. Wako game moja in hand.
Eh, eh,
Unaona? Sasa game in hand wako na timu gani?
na Crystal Palace.
Crystal Palace.
Eh,
Yeah, Crystal Palace tunajua hiyo ni Man City wasende tu hivi hivi, wajua sasa hivi bana, hizi timu ndogo ndogo pia ziko na aibu.
ziko na aibu eh.
Cheki. Sasa waende pale kama wamejipanga fresh. Wapate kukongoa jamaa ambao watakuwa 67 points.
Ndio hiyo. Eh, nao watakuwa na 60 yeah,
Alafu bado kuna ile watapatana nayo. So next week ndo mnapatana na nani?
na Arsenal.
Na Arsenal, si ndio?
Eh,
So mtapatana na Arsenal before mcheze na Crystal Palace.
I think kitu kaa hiyo. Alafu sasa ndo tukutane na Crystal Palace next week, hiyo wiki yenye inakuja. I think tutaanzia hapo manini.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Sijajua ni tarehe ngapi lakini tutacheza na Arsenal alafu tucheze na Crystal Palace. Eh, tutacheza ma weekdays I think hapo hivyo.
Oh, weekdays. Ah, oh, okay.
Ama kama itakuwa labda inaweza kuwa ya mwisho. So, I think itakuwa hapo either iko weekdays.
Hebu tunaangalia hapa kalenda. Kalenda inasema aje? Kalenda ajabu, nimesikia fiti.
Eh, kuna wasi walisikia fiti, kuna wenye walisikia kujinyonga kama watu wa Arsenal. Sasa penye wako wameshikilia tu nini roho.
Ah, mbona hapa hiyo inakuanga tricky hebu.
Haijaleta?
Nataka niangalie na hapa hivi nijue. Ehe. Jana Chelsea wamekula tatu tatu nunge bana, wakiwa pale Stamford Bridge.
3-0 kwao.
Yeah, nilikuwa najua Man City atashinda but sikuwa na expect atapiga mtu bila.
Ah, bao hizo zote. Eh, si hata last time I think Man City walikuwa kwa nini kwa Arsenal wakawapiga kwa cup.
Bao tatu bana. Na Arsenal
Eh, Arsenal walikuwa kwa uwanja wao I think so kwa cup.
ya lini hiyo?
Ile cup yenye Man City wali nini ile cup yenye walichukua hiyo ya nini ya ilikuwa ni ya nini? Eh,
Gani hiyo? Sikumbuki.
kuna game walicheza walikuwa kwa wakapigwa na Man City.
Ah.
Eh, sio ni game gani? I think ni ya nini ya FA Man City wakachukua kikombe. Ya nini ya eti FA ni ya Carabao.
Unaongelea ya juzi?
Eh, hii ya Carabao.
Eh.
Eh, Arsenal walipigwa kwao.
Hapana, ile akachukua cup.
Eh,
Ilikuwa si yafai ikuwa neutral kwa ni uwanja neutral.
ilikuwa neutral.
Eh, huwezi cheza finali kwao bwana.
Sijajua kama ilikuwa. Mimi nilikuwa nasikia eti ilikuwa kwao.
Bro, kuna jokes. Unawezaje finali ni kwa timu?
Kwa nini usicheze? Si mnaweza cheza?
Haiwezi, unless kama ni Champions League, alafu sasa ikuwa ishapangwa finali inaenda kwa uwanja fulani. Hapo inaweza tokea mwangukie kama ni Barcelona yaangukie, iko imepangwa finali itakuwa Camp Nou. Ndio waangukie wao waingie finali, watakuwa wanacheza kwao. Unaona? But kama ni hizi za kawaida, hizi za FA hizo, finali huwa inakuanga ni Wembley. Place ni neutral. Nikiangalia hapa hivi, nini yenu sijui haijapangwa ama ni nini?
Hiyo ya Crystal Palace.
Because naona hapa next mko na Arsenal.
Si ndio nakwambia Crystal Palace haiko, lakini iko.
Iko, but haijakuwa fixed.
Lakini hawajaiweka, haijakuwa updated.
Because naona hapa mnacheza na Arsenal, Burnley, Southampton, Everton, Brentford, Bournemouth, alafu Aston Villa.
Si Man City sasa tuko saba. Hawajaiweka.
I guess somewhere itafixiwa somewhere hapa ama inaweza kuwa ya mwisho.
I think kitu kaa hiyo. Juu sasa unajua pia nini inacheza cup. Hiyo Crystal Palace. Ndio maana yake wamenini wameweka hiyo.
Sasa game next naona Man City mnacheza na Arsenal. Unaonaje hiyo game?
Hiyo game hiyo ni sure win juu unajua Arsenal watakuja wakiwa wamechoka. So watacheza on Wednesday ama wanacheza lini? On Wednesday ndo wanakutana na Sporting, si ndio?
Ya Champions League.
Obvious unakuta wase wamekuja wakiwa wamechoka. Man City hakuna kitu wanafanya. Man City watakuwa wamerelax. Ni kungoja tu Arsenal kufinish tu kila kitu.
Finish kumalo. So mi okay, mi naona kwanza before tuende kwa game hii Premier League, tuingie hapo kwa Champions League. Last week Arsenal wamecheza na Sporting CP, Sporting Lisbon hapo nini Portugal kwao. And walifumble fumble hapo but wakaenda kuwa kumaja the winners of the game.
90 minutes.
Yeah, dakika ya mwisho mwisho kafunga bao. Unaona? So this week ambapo ni on Wednesday, ndio? Watakuwa naenda nani Sporting Lisbon, watakuwa nakuja nini Emirates, England. Kuna possibility CP wanaweza fanya mambo?
Kuna possibility kubwa sana juu unaona sahii Arsenal wamekuwa ni wasee wenye sahii wajitumi venye kama venye walikuwa wanajituma before. Sawa na hata last game nilikuwa naangalia wakicheza na Bournemouth, game yao ilikuwa iko chini na umeona sahii nini Arsenal tactics zao hizo za kupiga kona kila mtu amezielewa, umeona so unakuta hata wanajaribu wanajaribu Hata hiyo game ya Bournemouth nilikuwa nawacheki, kuna mahali ilifikia sasa hawezi piga ile kona, wanabidi waanzie hapo tu kwa nini kwa kona ndio wakuje na ball paka hapo hivyo, umeona.
Wamezijua. But sasa hata wafungi na kona kama before.
Juu sasa wamejua everyone, kila mtu amejua tactics yao, hiyo ndo kama penalty kwao.
Hizo ni zao zimekataa.
Sasa umeona msee akikuzoea ni hivyo, hakuna siku utafunga.
Lakini hiyo design yao kupiga kona bana ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya na unajua hiyo kitu ili
Na sijui mbona nini wanaikubali Premier League.
nini kuikubali aje yani
Ah, afu wakatae bana. Hiyo design ya kucheza game bana yenye ujinga mbaya sana.
ya makona
Ni ufala. Mseti una crowd keeper mna ni gani?
mpaka anakosa space ya kunini ya kushika nini ball.
Bana. Ah.
Mimi sasa unaona Sporting, kuna wakati mwingine Sporting ilishacheza na Man U way back, si mwaka gani walichezaga Man U kapiga Sporting 1 4-1, wakaenda kwa Sporting wakapigwa 5-0. So Sporting si timu yote rahisi vile unafikiria. Sporting unaweza hata wakubadilishie.
But that hiyo game nilicheck hiyo last week. Walileta Arsenal bana.
Ndio nakwambia si maajabu, unaona, mark my words, si maajabu wanaweza pigwa 2-0 na Sporting 2-0 na hakuna kitu yote watafanya 2-0.
But ile design Naweza sikia fit. Bro, naweza sikia fit.
Haki ya Mungu anaweza pigwa 2-0. Either 2-0 ama 3-0, hakuna kitu watarudisha.
Eh, naza enjoy mbaya sana.
Sporting ni wabaya, Sporting ni wabaya, Sporting ni wabaya.
Unajua nini? Wajamaa walianza season ikianza.
Walikuwa wanasema treble ni ile quadruple.
Nachukua treble, not treble, quadruple. Wakaenda na hiyo kitu wakaenda wakaenda. Mzee ilifika mahali mpaka mimi nikakubali. Ndio hawezi chukua quadruple. But nilikuwa naona jamaa anaweza chukua treble. Anachukua nini Carabao, anachukua FA, anachukua Premier League.
Carabao, FA, Premier League.
Kwanza there's a time recently tulikuwa tume nini Man U tulikuwa tumekuwa tu fiti, tunakuja kuja nini na nini. Hapo tunaweza kupiga Arsenal, Man City, hiyo time.
Arsenal, Man City, Tote.
Nikakuwa na hopes, hawa jamaa wanapoteza point. Then ikafika mahali bwana City nao pia wakapoteza point manze. City kapoteza, City pia kapoteza.
Man City wakupoteza game zote zao zote wamedraw.
Wali draw. Lakini si kupoteza point bro.
Game moja tu, game moja ndo walipigwa hiyo ya Man U peke yake.
Si ni kupoteza points mbili. Unaona? Alafu Arsenal wakashinda. Man City walidraw game ngapi, mbili?
Wali West ya West Ham na ya Tote, ya Tote pia.
The West Ham. Tottenham walidraw?
Tulienda 2-2. Ya West Ham ikaenda 2-2. Na kuna ya, I think, Nottingham Forest pia tulienda, I think tulienda 2-2 na Nottingham Forest, I think, kitu kaa hiyo. Tumeenda draw mingi, sio eti tumeenda kidogo. Mingi.
Sasa nini hiyo nini Arsenal kupata hiyo advantage ya City. Mimi nika give up nikasema "Hawa jamaa bana watashinda tu hii ligi." Lakini tena nimeona wamerudi kwa ile mtindo wao.
Kwa ile mtindo wao. Unaona Man City, unaona Man City wakiamua mse, unaona Guardiola akiamua ameamua. Ile siku ataamua tu hivi, acha niamue tu niende na hii ligi, anaenda nayo. Akiwa serious.
Sasa nini sahii nini City wako na 64 points, Arsenal wako na 70 points. Yeah, City wako na two games. Ni two games.
Ah, one in hand.
One in hand, si ndio? Yeah, hiyo one in hand ambayo ni 31, Arsenal wako na 32. Hiyo one in hand apige Crystal Palace itakuwa 67 kwa 70, si ndio?
Seven,
Hapo sasa itakuwa zote ni 32 32, si ndio? Haya, wapatane na nini na Arsenal, mpige Arsenal.
Lose.
Mtakuwa mmetie points 70 70.
Yeah, 77.
Si ndio? Kama ile time hamngepoteza hiyo nini hizo game, hamngedraw hizo game mbili.
Hizo madraw hizo.
Sasa hivi mngekuwa mko draw, si ndio? Mko 70 nyote.
Sasa tungekuwa tuko 70. 70 ama Man City angekuwa kwa mbele. Sasa Man City angekuwa na point 73.
Kwa nini?
Sijui bado watakuwa na game in hand. Obviously nataka na ikuwe 73.
Oh, yeah. Mko na game in hand, mko na upper hand. So tuassume venye itaenda hivyo venye tumesema, mtakuwa mmetie points. Upande wa mabao mko aje? Kwa wao wameconcede 24 goals, nyinyi mmeconcede 28 goals.
Upande wa mabao mimi nimeona Arsenal wako na bao mingi juu Man City wako na 38 na Man City wako na 35 goals.
Bao tano peke yake.
So Man City wameachana na bao tatu.
38, 35.
38 35.
Ah.
Man City wako na 35.
60, hebu 63 minus 28 ni ngapi? 63 minus 28. Yeah, and 35 kweli. Alafu 62 minus 24. 38. So ni si bao tano hata ni 3 goals.
38. Three goals. So three goals, Man City wang'ang'ane wapige kama ni Arsenal kutana nao wapige kama 5-0. Maana tunafaa tulipize. Bana tunafaa tulipize. Walisha tupiga 5-0.
Bro, kuna inadi.
Tupige kama 5. Unajua saa ukipata mnyonge amekuwa tu ameregea, wewe piga kabisa. Kuna siku nyingine utapigwa. Wewe unajua kuna wakati mwingine walituaibisha, walitupiga 5-0, kaanza kusema eti sisi tunapiga Man City bao 5.
Ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa kwa 2023, 23 2024 hapo I think.
Tano.
Walitupiga 5-0 hiyo time tulikuwa tuna defensive ilikuwa iko mbaya.
Walai sikumbuki hiyo game.
Kuna wakati tulipigwa 5, mimi sikatai tushaipigwa 5.
Hebu acha niangalie hapa kwa history.
Na wase wakaongea na sisi tulikuwa tunapiga home and away, home and away.
Acha
Hawajai win. Alafu unashangaa eti mseja ampiga 5 5-0, mtu anabonga chafu. Na si hatubongi chafu.
Nikiangalia hapa kwa head to head ni 5-0, 5-1, si 5-0, 5-1.
5-0, 5-1.
Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili 2025.
2025.
Yeah. Hiyo ni a year ago. So mko na machungu kulipizia.
Tunataka tupige 5.
Na hiyo nini ili happen hiyo time hadi mkapigwa tano ba?
Hatukukuwa na defensive, watu wote walikuwa na injury.
Ah.
De Bruyne hata tuseme tu mzee mzima De Bruyne hakukuwa, alikuwa na injury. Kulikuwa na nani, kina Akanji Ake walikuwa na injury. Hiyo time ulikuwa unakuta kina Bob ndo anacheza hiyo game. Kina Bob walikuwa tu ni ma youths wenye wametoka na kina Oscar Bob na nani anaitwa nani boys Orel ndio walikuwa wanacheza hiyo O'Reilly ndio walikuwa wanacheza hiyo time juu sasa kuna wachezaji wengine.
O'Reilly.
So inabidi tuchukue academy ndio wakuja wacheze.
Okay.
Walitupiga mbaya sana, sikatai, walitupiga hiyo wakati walitupata tukiwa tuko na shida.
Bana wanaselelea vibaya.
Walituselelea. Alafu sasa unajua sisi tumepiga home and tunawapiga home and away lakini hawaoni. Juu sasa wametupiga 5. Waliongea chafu. Walikuwa wanasema tunataka tufikishe 8. Sema nane bana, hiyo siku nilikuwa na hiyo game ilikuwa kama night. Ilikuwa kama night.
Lakini ukijana anaitwa O'Reilly bana, ako sawa.
Ni mtu mfiti.
Naona pia jana ameweka bao ya kwanza.
Kijana academy huyo alikuwa ametoka academy.
Ah.
Ni kijana mfiti sana.
He's really doing so well bana. Huyo ndo future ya Man City sasa.
Ni mse
Anaweza chukua position ya nani? Ya huyu Aguero.
Huyu boys
Bana, wana Man City. Mi Man City player nilikuwa natambua kwanza kitambo mpaka kufikia sasa hii.
Aguero.
Aguero alikuwa mnyama, alikuwa Unajua Aguero alikuwa ni finisher poa, alikuwa ni mtu anaweza kudribble nini ball fiti.
Ai ai ai.
Si kama nani Haaland. Haaland unajua ni msee mwenye hawezi kudribble, hawezi fanya shit yote.
Yake ni mbio tu.
Eh, yeye anajua tu mimi nikigeuka ni kusukuma.
Nguvu, kusukuma, kusukuma.
Eh, penye itaenda ni sawa, ikitoka nje fiti.
Lakini Aguero bana, kukata,
Aguero alikuwa alikuwa anakaa na mpira kabisa.
Anapiga. Alikuwa anawania De Gea.
Ah, alikuwa anapiga huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa anapiga soka.
Ah, Aguero. Sasa,
Unajua ni msee anaweza kaa na mpira, ana hold hiyo mpira na huwezi mtoka hiyo mpira. Na atafunga.
After kupata hii shida yake ya heart, career yake ikaisha hivyo bana.
Ya heart. Ikaisha.
Nasikia vibaya.
But si alikuwa ametoka kabla, alitoka Man City ndo akaenda Barcelona ndio ikaanza hiyo shida.
Alienda Barcelona?
Eh, alienda Barcelona hakucheza sana.
Kweli. Eh, mazee kuna vitu nimeweza kusahau.
Eh, alienda Barcelona.
Ndo akaretire from football.
Eh, alienda, I think alicheza hata game, hakucheza game mingi, hata zikienda sana but hazikufika kama 20. Hakucheza game mingi ndo akaambiwa ako na shida ya heart. Ndo akachana na game. Alikuwa ametoka Man City tayari.
Na mbona alitoka Man City? Mlimuuza ama contract iliisha?
Ah, sasa si unajua Guardiola aliingia, aliona tu msee sasa amebeat. Ni msee sasa amefika kiwango yenye hawezi fukuzana na maboys tena. Ikabidi apatiane mahali pengine, si ati kulikuwa na ubaya, hapana. Eh, aliamua tu kumpatiana.
Sergio Aguero na Messi una rate nani?
Eh, mimi na rate Aguero.
Kwa nini?
Eh, Aguero ni msee mfiti. Si ati ni juu ati ni wa Man City. No. Unajua mimi unaona kwa facts zangu naambia msee huyu msee nani Aguero amebeba sana national team kuliko hata Messi.
Kuliko Messi.
Eh, Ako overrated lakini unaona Ni kubebwa tu.
Messi ako overrated. Na kubebwa pia.
Huyu jamaa huyu msee unaona hizo ma national, mimi nilikuwa nacheki national nashangaa mbona Aguero anafunga mabao kuliko Messi. Na Messi wanasema ni mbaya. Mbona asifunge? Eh. Wewe unaona sasa nikaa sasa hiyo compare Messi nani Cristiano na seme na nani na mchezaji gani hapo hivyo, seme anaitwa nani, Bernardo Silva. Unajua kila mtu anakuambia tu Cristiano ako sawa. Juu ni msee mwenye ana fight na ni mtu anafunga. Eh. Messi sasa akienda National League hakuna kitu hata anafungaga bro. Unakuta ni maboys wengine wanafunga.
Lakini Messi anafunga bro.
Afu unaona ile kipindi nani akiwa anaitwa nani huyu Aguero?
Aguero.
Hakuna kitu alikuwa anafanya bro. Fact. Huyu jamaa hakuna kitu alikuwa anafanya. Hakuna kitu alikuwa anafanya. Huyu msee ndio alikuwa anafanya kila kitu. Huyu jamaa anabeba hiyo timu sana. Messi bado ako chini. Ile tu watu wanambeba, FIFA inambeba tu lakini Messi ako chini. Ah, Messi ako chini kabisa.
Messi ako chini. Yeah, okay, mimi sijaikuwa fan wa Messi. Mimi hata siwezi mrate. Kitu nafanya nisikuwe fan wa Messi ni that msee hubebwa. Unaona? Ni ndio ako sawa, siwezi kataa, ako sawa but kuna nini zingine amebebwa. Unaona kama World Cup, kuna vitu mingi alikuwa anafanya World Cup ambazo zilikuwa anafaa kuwa penalized, lakini referee alikuwa anaacha na get away with them.
Unajua
Unaona? Ah, kufika mambo ya nini finali. Finali kuna vitu zingine zilikuwa zinafanyika tu, yani decision zingine zinakuwa taken. Yani referee anafanya ana take decision fulani, ana make decision fulani, sorry, ambayo itakuwa ina favor kina Messi.
Kina Messi.
Unaona?
Unajua Messi ni msee mwenye hata ukimgusa sahihi hapa hivi, hata kama umemgusa kidogo hivi, hiyo tayari ni penalty.
Eh, penalty. Alafu pia kuna design
Alafu yeye ukimgusa kuna kitu unaulizwa. Yaani ukimgusa Messi, yaani si yeye akikugusa Hata kanyage haja kuna kitu ataambiwa.
Hauzi kitu. Na referee ako hapo afanye kitu.
Eh, na referee ako hapo hivyo.
But yeah, ukimfanyia hivyo hata kumgusa ile umemnyang'anya tu ball. Kwanza hata mwenyewe ako na tabia kupatia referee masharti.
Eh, anaambia piga kadi.
kadi.
Eh.
Unaona ile design
Alafu pia nilimuona kuna tabia ingine, unaona kama amepata foul, si ndio? Foul sasa amepata hapa hivi. Messi hawezi piga foul hapa hivi, utamkuta amesongeza ameenda kuweka kule mbele. Ameweka mbele. So unashindwa hii ni ujinga gani? Na refa anaona tu kila kitu.
Na hata akiona amwambie arudishe, Anapeleka alafu anarudisha tena pale.
Anapeleka tena mbele. Anarudisha pale pale.
So kuna vitu zingine zinafanyikanga. Huyu jamaa anafaa kuwa penalized.
Ah, mimi nasema na unajua Unajua mimi nilishangaa, kitu yenye nilishangaza mimi niliingia kwa nini yake ya hiyo nini, nilimwangalia Messi nini yake.
Hizo vitu zinafanya nachukia Messi.
Niliona kumbe hata hana red card, hata nilishangaa ni msee gani huyu hana red card.
Hana red card?
Hana red card bwana. Kwa game yote amecheza hajai kuwa na red Hajai kuwa na red card kwa career yake.
Messi hajapewa red card. Acha mchezo.
Wewe angalia, hajai kuwa na red card. Yellow card ndo ako nazo. Ndo uone huyu msee ni msee wa aina gani huyu msee mwenye hawezi pata red card. Eh? Akina Ronaldinho Gaucho amepata red card. Wewe ni nani sasa usipate red card? Hiyo watu wanatubeba ufala. Angalia Messi kama kuna red card. Uangalie hiyo nini yake. Inaitwa nini? Penye ameanzia club Ya kwanza mpaka ya mwisho. Hajaipata red card kwa hizo club zote.
Acha nione hapa hivi.
Ashaikuwa
Ni kwa nini? Kwa inaitwaje? Ni kwa career yake kwa national team plus na nini?
Angalia kwa career yake, Angalia career yake, angalia tu kwa career yake tu yote. Uangalie tu hiyo line.
Lazima amepewa kadi. Kama Ronaldo amepewa kadi, Messi ni nani?
Mimi nakwambia Ronaldo, acha nikwambie kitu moja, unaona?
Amepewa.
Ampatio. Ampatio mwaka gani?
Messi, yes, Lionel Messi has been given red cards, but very few in his entire life. How many red cards? Total three red cards. Unaona? Red cards tatu peke yake kwa nini career yake. That is extremely low for a player who with such a long career. Kwendeni huko. Na Ronaldo amekula.
Ronaldo obviously zinaweza kuwa kaa 9 ama 10.
Ronaldo amekula ni mingi bana.
Mingi zinaweza kuwa kaa 10. Unajua sasa yeye ni mtu msee mwenye ni mtu
Amekula red card mbili na national team na moja na Barcelona. Acha niangalie Ronaldo. About Ronaldo. Yaani ni ngumu mzee.
Ronaldo anaweza pata 10 ama hata 9.
Ni ngumu usikie player amemaliza nini bila red card.
Hakuna wenye wanamaliza bila red, wanamaliza na red card.
Wako kama kuna huyu defender alikuwa Barcelona kutoka Philipp Lahm. Ni Philipp Lahm? Eh. Huyu msee aliretire bila red card na alikuwa nini?
Defense.
Alikuwa defender. Na nani pia ni kuna player mwingine aitwa nani? Nimesahau jina yake.
Kuna hata unaona kama Wanyama. Wanyama alikuwa anamaliza kama hana red card, alipata siku moja tu peke yake kwa career yake.
Ronaldo kuna 11.
11. Nilijua obvious ni hapo.
Ya, huyu amekula mingi bwana.
10 ama 10 hapo 9.
Ai! Ronaldo has received more red cards than Messi in his career.
Oh, 11 11 ni
Total cards, red cards, 11 red cards. Club plus country combined. Breakdown. Club football majority of his red cards. Manchester United, Real Madrid, Juventus. Portugal national team. Ah, hajawahi kula red card na national team bwana.
Hajai kula? Basi ni oh, hizo ni za club.
So hizo zote ni za nini? Za club.
Akiwa national akuwa na ile discipline.
Na unaonaje World Cup ni this year?
Ni this year, I think this year, yeah.
I wish ningekuwa na doba nikacheki game.
This year. Na
Mi kuna feeling this year Ronaldo anaweza chukua.
hata mimi niko na hiyo feeling itakuwa ni last career yake kwa national team. So wanaweza chukua, hata mimi niko na hiyo tu, niko najua tu obvious Cristiano anaweza chukua hiyo nini hiyo cup.
Kuna hiyo feeling pia.
Hata niko naambia msee mwingine, nikamwambia Cristiano anaweza chukua hiyo cup. Juu unaona England si timu ya kutegemea. England wanacheza ufala.
Mimi sijaikuwa hope na England kabisa.
Ndio nasema yani iko na wachezaji fiti lakini ni ya ufala.
Na ufala. Kuna squad lakini
Wako na squad fiti lakini hawajui kupanga hiyo squad.
So nini tukiachana ya Portugal, unaona nini Argentina hii World Cup wanaweza fika wapi?
Argentina. Hii ya kina Messi.
Watafare aje kwa nini? Kwa hiyo competition.
Hii ya kina Messi.
Yeah.
Unless wabebwe sana.
Kwa kuna Argentina nyingine bwana, si kina Messi.
Labda wabebwe sana maana mimi sioni kama kuna uwezekano hapa hivi Argentina. Hakuna fact. Hakuna. Hata ile last time ile yenye walichukua kikombe ilikuwa wamebebwa sana.
Walikuwa wamebwa kuanzia mwanzo.
Walikuwa wamebebwa, hakuna kitu kingine.
So kumbuka walikuwa wameanza kama wamepigwa na Saudia. Saudia kwa wapiga. Ah, basi alipopigwa nisikia raha nikajua ai kwangu.
Ilikuwa imepigwa na Saudia bao ngapi? Tatu.
Sikumbuki ni ngapi.
I think kwa 3-0 ama ilikuwa ngapi?
Sikumbuki kwa ni ngapi, acha niangalia hapa.
Mimi nashindwa Brazil huwa wanapenya, Brazil nini? Argentina huwa wanapenya vipi kuchukua hiyo kikombe?
Nani?
Argentina.
Kwa nini?
Juu sasa unakuta zile timu zenye wanacheza nazo zinawapiga mbaya sana, alafu unakuja kushangaa dakika mwisho wamewin, washindwa aje.
Walipigwa 2-1.
2-1.
Ufala ufala. Nakumbuka walikuwa wamepelekwa na City Saudia ni wakali sana hivyo.
Na watu wako chini.
Unaona? Eh. Sijui ilikuwa imehappen aje. Sijui referee yako amekisha M-Pesa.
Unaona hiyo Argentina unajua ni Messi. Messi ndo anafanya hiyo timu ionekane.
Hapana. Bro, kuna watu wanacheza kwa ile timu watu wanachezanga. Unaona kina Di Maria. Ah, Di Maria anachezanga kwa ile timu. Unaona?
Na Di Maria bado anacheza? Hatacheza, I think hatacheza.
Siko sure. Siko sure kama nani atacheza. Maana pia ni mzee Di Maria.
Nani?
Di Maria ako 30, ako in his late 30s, I guess.
Di Maria ni mzee ndio wake nasema kama anacheza ama acheze.
Ako
Obvious ako 37 ama 36.
I guess ni zaidi ya 36. Or 38.
38.
Nikiangalia I guess msee ameretire nini?
Si nimekuambia ameretire, obvious. National team.
Ameretire nini? National team. Ukiangalia hapa kwa Wikipedia, aliingia national team ya Argentina 2008. Alafu wajua, unaona hapa hivi? Unaona hapa kwa nini? 2025 kuna dash, hajaweka mwaka. That means bado anaendelea. Ukishaweka dash hapo mwaka hapo hivi, that means asha announce retirement yake. Sasa nikiangalia hapa hivi huku chini naona kama nini? Kama kuna mahali amesema ame nini? Shikwa ni mrefu. Lakini ameretire national team. So hiyo is a minus for Argentina. Kwa sababu msee pia anabebanga timu sana ile.
Unaona umsi angekuwa amekutana na Aguero na nani. Sasa Aguero ndio hiyo shida imempata, hakuna shida tena za du.
Aguero naye alitoka mapema.
Si kupenda kwake, unajua si kupenda kwake, ni hali tu.
Yeah, si kupenda kwake. Nani, do you think after hii World Cup Ronaldo anaweza jaribu waone World Cup ingine tena?
Unajua Cristiano yeye alikuwa amesema, unajua mimi kuna wakati mwingine Cristiano alikuwa amesema ni kwamba yeye anataka kucheza futa kwa career yake karibia yote, yaani atacheza hata akifika hata 40 something bado atakuwa anacheza. Ni msee anasema anataka kuvunja record.
Cause bado ako na nguvu.
Anasema anataka kuvunja record, mchezaji mwenyewe anafunga na bado ni mzee.
Bado ako na nguvu. But kuna sijui nilisikia ama ni nini ama ni mind yangu inajaribu ku play games. Alisema hii ndio World Cup yake ya mwisho. Ushasikia kitu kama hiyo? Ama ni mimi mind yangu inajaribu ku play games na wewe?
Sijui, unajua sasa, unajua anazosema ni World Cup ya mwisho, lakini bado akiona bado kuna na nini inaitwa nini tuseme nguvu ya kusukuma ile timu, na kutamsia anaweza sema bado nitaendelea. Najua hata nani hakuretire mapema, inaitwa nani? Pepe. Pepe sasa alikuja kuretire akiwa 42 ama 41, 42, 43 ama Pepe wa Portugal.
Pepe. Pepe huwa nini? Portugal. Kinajua Pepe ni defender.
Ndio nasema unaona sasa ni msee mwenye alifightia timu mpaka dakika ya mwisho akiwa bado ni mzee.
Dakika mwisho. But unaona defenders na CDMs hawa sasa wako na nini? Wako, I guess pia goalkeeper wako na, hawananga ni pressure kubwa upande wa edge. Because wao wainaka kufight sana kama vile strikers na attacking midfielders. Pepe alicheza
Mwisho aliretire 2025.
2024, 2024, 2024
2024 ama 2025 ndio aliretire.
International career kuanzia 2007 mpaka 2024. 2024 hiyo ilikuwa ni seme kama a year ago kwa sababu mwaka simeanza tu juzi. That's around akiwa 42.
Ndio nakwambia aliacha hiyo nini ya kucheza national team 42.
Hey, 42 msee. Na Ronaldo sasa ako 30, anaingia 40, si ndio?
Ako 40 flat.
Ashaingia 40.
40 eh.
So ako na mwaka mwingine mmoja ama mbili apite huyu jamaa, si ndio?
Ama tatu.
Ah, okay. Sio mbaya.
So ni msee mwenye anaweza kuwa na same energy ya kucheza national team.
Yeah, true.
Tumwezi underrate.
Tuzimu,
Anaweza kuwa msee mwingine tena mnyama tena.
Ah.
Unajua watu wanaweza kuwa wanaona Cristiano ni mzee, wanamwacha chances. Unajua unampatia msee kama huyo chances anakumaliza.
Ronaldo ni mnyama. Ronaldo ni mnyama, bro.
Ni mnyama eh.
Hey, ni mnyama.
Unajua unamunderrate.
Ndiyo magoti yake haiko venye time akiwa on his 20s.
Eh.
Hebu ongea ukiangalia mic yako sijui ikazima.
Ah, iko sawa, niliona kitambo.
Yes, umeona? Maana yangu nashinda nikiangalia. Magoti yake huwezi compare akiwa time in his 20s, unaona? Vitu ndio maana kuna footwork alikuwa anafanya time akiwa Man U na Real Madrid. But ikafika time akiwa Barcelona, sorry, akiwa Juventus, hizo footwork zikapungua, lakini ile makali yake ya kushoot bado iko.
Bado iko.
Hata kwa FIFA. Kwa FIFA rating yake ya kushoot naona iko high tu kama kawaida. Ako tu sawa. Na ile jumping yake, yule msana try.
Na huyo jamaa ana train ba. Jamaa ana train. Kuna si ni Figo ama nani alikuwa amesema. Kwa amesema kuna wakati mwingine ameambiwa kesho unafaa uamke field urauke uje utrain. Utaamka utakuja by some alikuwa amesema by saa ngapi? By saa 5 unafaa mkuje mtrain. Sasa yeye alikuja, yeye alisema, ah, juu ni first day yangu acha nirauke. Niingie uwanja ngoja hao maboys wafike. Jamaa akakaa hapo, alikuja kaa kitu kaa saa 2:50. Akakaa hapo akauliza trainer, niaje hakuna watu wamefika? Ambaye unasema watu hawajafika na Cristiano ako huko amekesha hapa akipiga matrain. Anasema kwa hivyo mimi sijafika kwanza. Akaambia jamaa alikuja mapema saa 10 amekuwa hapa akitrain.
Ronaldo alikuwa ndani tayari.
Alikuwa ashaingia. Jamaa anashangaa anamuuliza, kwani mtu na aina gani? Mpaka akasema yaani jamaa haizi zeeka ni juu ni msee mwenye anapiga Ni msee ana work hard.
Ule msee ana work hard, ana work hard. I hope kijana wake pia atakuwa na hiyo motisha kama buda yake.
Ah, sidhani, unajua career inaonekana mapema sasa. Huyu boys sioni.
Ah, bro, huoni?
Ah, sioni.
Eh,
Haiwezi fikia mzee.
Ndio zimfikia, lakini atakuwa na ile motisha kama buda yake.
Labda tuseme hiyo akuwe na ile motisha tu.
Ndio shangaa pia kuja wakwe mkali kama buda yake pia.
Unajua ako 14 years, ndio? Right now 14. Sasa hivi venye ako 14 sasa ingekuwa na waka mbaya.
Anawaka, bro.
Unajua sina namfuatilia, lakini sasa si ni ile, si sana vile. Yaani unajua ni msee mwenye sioni kama kuna watu wanamposti sana, unaona?
Eh, okay. Ah, acha tuone. So tukitoka hapo kwa story na World Cup, by the way, World Cup unaona nani akichukua, si ndio? Portugal.
Portugal. Mimi hata natamani sana Portugal wawili.
Hata mimi unaona nani wakifika nani finali?
Portugal. Portugal final unaweza kuta wamefika na wacha Brazil hawawezi. Hiyo in fact Brazil hawawezi, wako chini sasa hivi.
Brazil wako chini sasa. France,
Maybe France.
France. Eh?
Inaweza kuwa France.
But unajua World Cup ya 22 2022, France they had a big chance to equalize.
Ni kweli.
Unaona? Lakini kuna kijana amepiga shoti fulani hapo hivyo, Vicha angepatia Mbappe, Mbappe angefunga.
Angefunga.
Na tungeangalia story. Yaani ingekuwa sasa tunaangalia story nyingine.
Story ingine.
Unaona? But jamaa ile pressure game inaisha, alafu amepata ball, akaamua tu apige, kupiga nani akaiona.
France
But niko sure, 100% sure angetoa pass apatie Mbappe.
Mbappe.
Unajua ilikuwa ako hapa ile, so kumbuka ile box ndogo ile.
Ingekuwa story ingine.
Box ndogo. Ah, box kama ilikuwa ni nje ya box. Okay, alikuwa ameingia ndani ya box kubwa, ameingia Alikuwa ameingia ndani.
Hiyo 18 box hiyo. Alafu akaingia hiyo penalty.
Akapata hiyo ball. Unaona? Akapiga. Yeye haraka haraka tu kupiga, aone kama atafunga, so kwa time ilikuwa imeisha. But angeamua hata piga, afanye kama anapiga then atoe pass kwa nani alikuwa pale Mbappe pale kando.
Kwa Mbappe.
Kwa angekuwa offside kulikuwa na msee hapa nini.
Ingekuwa story ingine.
Unaona? Ange nini hiyo bao angefunga. Na ingo maybe tunaongelea vitu Mbappe alijituma kwa hiyo game. Hiyo game nzima Mbappe ndo alikuwa amecheza. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa job hiyo time. Unasikia Argentina amefunga na bweka kidogo Mbappe. Leo Mbappe anasikia fiti. Yaani hadi mwisho mwisho nasikia jamaa amefunga bao. Ah, alafu nasikia Mbappe ameni haja nini France wame lose chance. Ah, nilisikia vibaya, bro. Nilisikia vibaya.
Wana Messi amechukua hiyo kikombe mara ngapi?
World Cup. Si moja peke yake.
Mara moja.
Eh, si ndio maana nasemanga ati Messi ndio GOAT sababu amechukua nini?
Ah, Haimaanishi eti mtu akichukua hiyo World Cup yetu ndio GOAT.
Ronaldo hana.
Sisi tunaangalia reality.
Eh, but kuna players fulani wanasema kuchukua Euro ni ngumu hata kuliko kuchukua World Cup. Unakubali hiyo story?
Naweza kubaliana nayo.
Kwa nini?
Unajua, Euro unaona Euro ni game ingine iko tight sana. Kushinda inaitwa nini?
World Cup.
World Cup ni ngumu sana.
Because World Cup unapatana na timu kama kina Venezuela,
Timu zenye zimechoka.
Kina Ecuador, nacheki.
Sasa wewe unasema tu ni msee mkali.
Eh?
Alafu unaanza kusema wewe ni msee mkali.
Lakini Euro msee, hata nini hii ligi ya South America sijui inaitwanga aje. Unapata kina Ecuador hao, unaona hizo timu.
Timu ziko huko.
Lakini ukija Europe unapata kuna England, kuna Portugal, kuna Croatia, kuna kina Serbia. Kuna hizo timu zinakaza, bro.
Zinakaza kabla ufunge.
Unaona? Sasa mi baadaye mi kulinga hiyo nini hiyo point mwenye alisema hivyo na za agree na yeye. Kushinda Euro is more difficult kuliko World Cup. But sijui kwa nini hajaamua aishindi man. Nafinya kuna squad. Sasa umecheki Bruno Fernandes venye ako on form.
Bruno Fernandes ako form.
Unaona? Ako na amebakisha game, I mean, nini assist tano. Tano. Akuwe all time top assist kwa nini, kwa ligi.
Nini, kwa ligi.
Eh, currently hiyo nini imeshikwa na De Bruyne na Henry. De Bruyne na Henry ama ni Henry?
Henry retired nini?
Henry, eh, huyo Arsenal.
Mwenye aliretire.
Na imagine huyu msee ligi ikianza alikuwa anacheza deep kwa midfield. But msee alikuwa anatoa maassist, anatoa maassist, anatoa maassist. Juzi Mani alipochukua ucoach Michael Carrick ndio msee akapandishwa juu akakuwa ile kwa position yake sasa. Unaona? Sasa imagine ingekuwa kama tumepata coach mwenye atamrelieve apande huko mbele Akue akitoa hizo nini zake sasa, hizo mapande zake, maassist. Unaona? Au msee angekuwa sasa hata amekuwa asha surpass hiyo nini kitambo sana.
Huyo jamaa angekuwa
Hizo maassist alikuwa amezipiga mingi mbaya sana.
mbaya sana.
Kwa sababu msee ukiangalia there's a video nilichekia Sky Sports kina Hendo wakiongelea wale top assist kwa Premier League hii season. Walikuwa wamejazana wengi hapo. Bruno ako huko juu peke yake, bro. Yaani ile chances zimekuwa nani amecreate chances mingi?
Consider sana
Wengi walikuwa hapa chini. Bruno alikuwa huko juu peke yake, bro.
Huko juu.
You can imagine sasa hizo chances zilikuwa zinafanya nini, zinafungwa. Sasa imagine Portugal wako na Bruno kwa midfield, Bernardo Silva, Ronaldo, kuna huyu mwingine anaitwa nani huyu?
Bruno akina Bernardo Silva, Ronaldo, kuna Felix, Joao Felix.
Ah, kuja analisha.
Joao Felix. Joao Felix ni mnyama. Unaona Saudi Arabia venye anapiga mabao. Joao Felix ni mnyama huko Saudi Arabia.
Yangu namuona mkali time alikuwa tu Atletico Madrid.
Alafu kuna boys mwingine black hivi wako Portugal, sijui anaitwa nani huyo boys.
Kuna Ruben Neves ama Neves huyo pia.
Neves.
Unaona?
Kuna boys mwingine wa Portugal.
Wajamaa wako na squad.
Wako na squad fiti.
Wako na squad wakipanga vizuri, watafute team A na team B. Ule msee huyu akichoka huyu anaingia na tempo inaendelea ni ile ile.
Itakuwa fiti.
Wajamaa watakuwa mbele.
Na Cristiano unajua ni msee mwenye sasa penye age imefika inafaa mchezeshe tu, si full time. Anaweza cheza lakini usimchezeshe full time. Kiasi tu.
Apumzishwe.
Ngoje next game. Hata unaweza muacha tu acheze kama first half mpaka dakika 55 mnamtoa, mnaweka mwingine.
So tukitoka hiyo story ya ma World Cup na nini, turudi pale kwa Premier League. Unaona mkichukua ligi kama Man City?
Mi naona ligi
Cause nikiangalia mabao zenu mmeshinda na bao 3. Na hatuwezi sema ati Arsenal wataacha kufunga mabao. Unaona? Na bahati mbaya mkitie points alafu wako na bao nyingi kualiko, itakuwa too bad for you guys. Unaona? So unaona aje wewe? Opinion yako ni gani?
Mi naona kama sisi kama Man City tunafaa tujitume, tukuwe na same same spirit kama venye tumeanza hizo games zenye tumepigana nazo hizo kuanzia tulianza na Arsenal tukakuja na Chelsea, hata tukutana tena na Arsenal tuwapige tena. Hizo zingine zinakuja tupigane, yani tusilose na tusiende draw.
Yeah. What I can say, what we can say ni ile nini, ile game zimebaki mshinde zote.
Zote na tusiende draw.
Msinde draw hata moja.
Na mabao tupige mingi. Sasa hata tukutaka kwanza mimi nataka 5 ya Arsenal, nataka tupige 5 Arsenal kwanza kitu.
Mingi mingi. 3-0, 4-0 ama 4-1. Wewe itakuwa ngumu.
5 si mingi bro, 5 si mingi.
Nataka mnishangaze bro.
Eh?
Nataka mnishangaze. Sijui.
Tutapiga 5. 5-0. Nataka 5-0 alafu Arteta asikie mbaya zaidi. 5-0 unajua sasa Arsenal watakuwa wamechanganyikiwa.
5-0 mtakuwa mpiga mme draw alafu mkaongeza mbili juu.
Alafu sasa unajua kitu kama hiyo Arteta atakuwa na feel mbaya, sasa atakuwa anachezesha maboys tuka kitu wengine.
Pressure. Pressure. Kwa so far sasa hiyo wako na pressure. Unaona? There.
Mi kitu niko nayo sure 100% ni kwamba Man City lazima watawin. Juu huwezi piga Man City kwao, hiyo ni 100%.
First leg iliendaje?
So walienda 1-1. Tena Arsenal hawaja kuwin dakika.
Ah, bas.
Arsenal waliwin dakika ya mwisho. Man City walikuwa wameenda mpaka dakika 90.
Bas. Sasa niko very mature. Kwanza siku nitabet. Nitapatia Man City.
Man City itawin.
I swear nitapatia Man City.
Man City itawin.
Mimi sikwangi mtu wa kubet lakini nitapatia Man Na hii game ya juzi mbona sikupatia Man City bwana? Ngoja nipatie Man City thao.
Ah, hiyo game ya juzi ilikuwa tu
Ngoja nipatie Man City thao washinde full time alafu first half. Correct score ya 0-0.
First half ingekuwa imeingiana sasa hivi.
Ilikuwa na odd ya 3.
Sasa ungekuwa kuna ngiri zako sita sasa hivi.
Sasa
Si tao tao ama ulikuwa unataka kuweka na shilingi ngapi ngapi?
ni thao, ni kwa hiyo kwa bet moja uweke hapana, correct score first half 0-0.
Oh, tao punch punch. Oh, 0-0 alafu uweke Man City.
Unaona? Alafu Man City to win.
Hiyo ni pesa mingi, hizo kwa ngiri tatu.
Ilikuwa mingi.
Juu obvious season odd mbili, si ndio?
Hizo ni mbili.
Kama odd inaweza kuja odd ya 10.
Kama hii ya correct score ilikuwa odd ya 3. Man City to win ilikuwa odd ya 2.
Walikuwa na ya 2.
Unaona? So sijui wako wangiekaje. Lazima ingekuwa kama odd ya 5 ama 6.
Ingekuwa obvious, ingekuwa unaona? Si 6. Obvious hata 8 ama 10.
For sure.
Ingekuwa iko juu. Sasa hiyo ingekuwa kwa kichele. Hata kama ingefika 7 na uko tao, si uko na tao saba.
Yeah, probably.
7K.
Iko sawa. Lakini bana nikaogopa. But hii nikiwa na kipesa kidogo hivi naweza jaribu ni risk.
Ndio nakwambia Man City
Ni risk. Acha nikwambie bro, the moment mkipiga tu Arsenal na mpige Crystal Palace. Of which mimi Crystal Palace niko sure mtashinda. Hii Arsenal najua mtashinda but kuna vile kidogo iko 50-50.
Hakuna vile wako kwetu. Wako kwetu kama last time.
Mbaya inaweza kuwa draw. Nikiwa draw hiyo pia itakuwa mbaya on your side.
Ndio nakwambia last time Arsenal walikuja kuwin Man City dakika ya mwisho, dakika 90, I think 91. Lakini Man City walikuwa wameshinda. Ni wakati ya Guardiola alikuwa amebadilisha players dakika ya mwisho ndo nini wakatulemea Arsenal.
Kuwalemea.
Na kama angekuwa ameacha wale wale wachezaji with same energy, ingekuwa iko fit tu. Tungekuwa tumeshinda 1-0.
Ah, let's hope for the best. So tukitoka story ya Premier League tuingie nini kwa hii topic nimecheki since nini fight ya Majembe na nini hiyo boxing ilikuwa ambayo ilikuwa organized na Obinna, ilikuwa successful, unaona, alipanga mambo ikaenda vizuri, though mi naweza sema hiyo game, hiyo match haikuwa entertaining venye tulikuwa tumeanticipate, unaona. Haikuwa that entertaining cause kitu kama yafai kuwe muda mrefu, bro.
Ni kweli.
Unaona, ile round kadhaa. Lakini since ule jamaa alikuwa yule msee si boxer, ni kama pia kwa amechoka kugonga, kama aseme amegongwa njwanga, ndio nini game iishe, unaona, akaa kwa amechoka, unacheki. So kume spark debate online after Oga Obinna alisema sahii next anataka ku showcase game pale State House. Anataka kupeleka nini pale State House?
Game gani hiyo? Boxing.
Boxing, yeah. Nimesema game? Okay, anataka kupeleka boxing pale State House. Nini magavana, wanasiasa hao watoe pesa, vijana walipwe. Sasa watu wamejam sana na hiyo story. So unajua watu wengi sasa hii mambo na serikali Wataki, unaona.
Hawataki mambo na State House nini, mambo ya huko serikali.
So wanasema mbona tuna nini, mbona sasa hii unaanza kupeleka vitu kwa State House?
Kwa State House na usilete kwa ground.
Kwani So wanaanza kusema kwani wewe ni nini unalipwa Kasongo, unaona.
Na serikali.
So watu wengi wamekuwa wakinini wakiongelea huyu jamaa wakimcancel, nitoka kucancel. So during hiyo time ya boxing, Oga Obinna alikuwa 700 and something Subscribers.
subscribers. Ndio nilidrop 800.
Ika move to 800. Ika move to 800. Then after ameleta hii topic ya ku nini ya kupeleka boxing match State House, Waka cancelled, alafu wakashawishiana unsubscribe kwa channel yake.
Waka reduce tena.
So from 800 to 20, to 720, that's approximately 80,000 people Wali unsubscribe from the channel.
Wame left.
Unaonaje hiyo move?
Hiyo move unajua sahii hakuna, unaona sahii penye tumefikia hakuna msee anataka story na gava. Kitu yote wenye unaweka gava hapo hivyo hakuna msee anaweza kusupport. Tunataka tufanye vitu zenye ziko clear, tunafanya kwa ground, tunafanya na wasee, tunafanya na maboys wa mtaa, inakuwa fiti. Sasa huwezi sema eti sahii unaweza kuambia maboys eti twende tukapigane huko State House. Wewe unafanya nini State House? Unaenda kupigana juu. Na unajua obvious hata kama ni State House, si kila mtu ataingia hapo hivyo State House.
True.
Obvious.
Hata hapo ndo nataka niseme.
Obvious watachagua watu.
Kuna watakuwa limited.
Watakuwa limited, watakuwa wanasema ama boys na pia watakuwa wanaangalia age. Si kila age inaruhusiwa kuingia pale vile. Obvious watakuwa wanasema kuanzia 40s na wasee wenye wamejielewa kimiaka, unaona.
Age kwa nini?
Unajua sasa unaona ama boys kuanzia 20 mpaka 35, tuseme kuanzia 20 mpaka 35, 35 hapo tuseme mwisho. Kwa maboys bado wako na mapressure. Huyu msee mwenye ako 40, yeye akipigwa do bado, yeye akipigwa do tu hata kiasi. Anaenda anaangalia mechi. Anatoka anaenda home. Juu anajua mimi niko na mtoi, niko na nini na nini. Ama boys hawataki stories za mtoi. Wao wanataka tu utusaidie tu kwa ground, hakuna kitu kingine tunataka. Hii mapesa yenye mnatupatie tusaidie. So unakuta maboys hawezi enda huko. Alafu pia itakuwa limited. Maboys hawezi ingia.
But tunakumbuka time ya wakipeana story ya bodaboda sijui nani. Unakumbuka hiyo time? Kulijaa watu wengi sana pale ndani. State House, hiyo ground.
State House. Ni sawa, unajua kitu yenye uelewi ni kwamba hii serikali iko na ujanja fulani. Unakuta msee alilipwa kitambo. Labda umepata doo kitambo, unakuta wasee maboys wamejaa pale vile, lakini kila mtu ashapigwa kitu yake.
Pigo yake.
So unakuta si kila mtu anaingia pale vile. Na ni wasee wenye wanajielewa, si msee eti mwenye anasema eti two term, eti one term. Ni msee mwenye anasema two term, obviously ndo anaingia huko.
So unajaribu kusema the cancel culture wako right ku cancel Obinna vile walimcancel.
Iko sawa.
Iko sawa.
Hii iko sawa 100%. No need.
So hafai kupeleka nini huko.
Wewe fanya vitu zenye ulifanya ka last time. Tupigane hapo hivyo kasa. Itakuwa fit.
Last time kukiwa na CHAN, president alitokea akasema anatoa milioni kwa kila player in every game they win. Na yeah, he kept his word. Alitoa hiyo pesa. Hiyo tunaweza sema kama ni handouts, unaona? Si Wakenya tunapenda sana handouts. Do you think hiyo pesa ilitoka kwa president?
No, I don't think kama imetoka kwa president. Kama ingekuwa ni kitu ya president, Obviously ni pesa ya wananchi.
Ilitoka wapi?
Hakuna president anaweza toa hiyo do. Na alikuwa ametoa mamita, kila mchezaji kama hujacheza lazima upigwe mita, si ndio?
Kila mtu.
Kila msee as a team.
Players wote as a team. Was it 25 players au wanakuwa na ngapi?
I think 25 players plus coach
25 players plus coach plus staffs, wale ma technical staffs wale. Wote wanadungwa mita mita. Si ati player wenye amecheza peke yake, ni wote. Unaona? Approximately nakumbuka ilikuwa ni 44 million ilitumika.
44 million.
44 million. Ai, hebu, ni games ngapi walishinda?
Walishinda, I think game ya mwisho ndo walilose, si ndio? The only game that walilose ni moja, ile ya, is it Morocco ama I think ya Morocco ndo ilikuwa ngumu.
Yeah. Hebu acha nione. How much? Morocco.
Ah, si Morocco, Morocco tuliwapiga. Ah, nini, si Morocco. Kuna timu yenye tulema dakika mwisho. Si Morocco, Morocco tuliwapiga.
Madagascar.
Madagascar ndo tulemea, si ndio?
Eh.
Morocco tuliwapiga I think 2-0 ama 1-0, kitu kaa hiyo.
Madagascar ndo timu ili Ilitutoa.
Ilitutoa, si ndio?
Hey. Ah, yeah, si 40, si 44 million. Alikuwa anatoa 1 million per player for every win. Na kwa anatoa half a million per player for a draw. After beating DRC Congo, each player and technical staff received 1 million, totaling to 42 paid out. Hiyo ni kwa nini moja. Unaona? So nataka nione, so up to 600 million, bro. Up to 600 million total reward after winning the sorry, if they win CHAN ndo wakapata 600, unaona?
No, we get 600 million.
Yani hiyo pesa ingetumika. But najaribu kuangalia hapa waliwin game ngapi?
Kenya waliwin ka game tano ama nne. Tano ama nne.
Nataka niangalie nione game ngapi, hapo calculate ni pesa ngapi ilitumika. Na tuli draw moja. Tuli draw moja.
Tudraw na
Tuli win 3 games, tukadraw mbili.
si Congo kuna Draw mbili. So hiyo three games
Hatuku lose in normal time.
tulienda penalty, tulienda penalty.
In normal time hatuku lose.
So tunafanya 3 million, Si ni 3 million, so tuli game tatu.
So kama tuli Eh? Yeah. So tufanye hivi, tufanye 1 million, tufanye 1 million times player plus staffs walikuwa ngapi?
3 million, si ndio? 3 million Like randomly kaa 30K, 30 au ilikuwa 30, tuseme hivyo, si ndio? Randomly tu. Juu refa, linesman, nini na nini itakuja kama almost Eh?
Ati refa? Refa?
Refa sio obvious atadungwa yake ama
Refa? Refa kwa nini bro?
ama yake ni hapo kando.
Kwani refa ni mtu Harambee Stars?
Si obvious atadungwa yake. Obvious amekuwa hapo akifanya job.
Zii, hapana. Wewe unapataje referee? Kwani tumenunua referee?
Ai, Kasongo hawezi kosa kubai.
Zii. Iko ya players na staffs peke yake.
Haya, umekuja randomly wako wangapi?
Payout after Congo hii inaleta kitu moja 42 million. Oh yeah. Kulikuwa na total kuanzia players na staffs ulikuwa nafika 42. So ilikuwa ni 42 million, 42 million per match. Per match, unaona? Inakuja 42 times games ngapi?
Games tatu.
Games tatu.
Inakuja 120 ngapi?
126.
26.
Draws ni mbili. Si ndio?
Draws ni mbili, ni mita moja.
Yani Draw nini pa
Ni mita moja. Si ni 5 5. Mita moja times hiyo, wewe ndio unafanya nini?
Half a million times 42 itakuja ni 21, si ndio?
Mhm.
21 million times 2, si ndio? Itakuja ni 42 bado, si ndio? Kwa hiyo draw mbili. Itakuja 42 times 42, itakuja 42 million plus ngapi?
Si plus hiyo one ngapi?
126.
126 million.
168 million.
168 million.